No, I don't know what I
Hata kuna myth fulani, there's also another myth here that people need to understand. Kuna places mingi sana tumewahi ambiwa huyu mtoto wako, huyu hatapita 18 years old.
Yeah.
By the time anafika 18 atakuwa amepass.
Mm.
Kuna hata time mazee niko mgonjwa hivi vibaya sana, nimelala hapa kwa kitanda, mamangu ndio huyu hapa. Anaambiwa huyu hakuna kitu tunaweza fanya, rudini tu nyumbani mungoje time.
What the?
That one I've been told nikiwa hapa.
That is so unprofessional.
Huh?
That's very unprofessional.
Bro,
Hii ni wapi?
Hiyo ni Migori. That was in Migori. In Nairobi here, I don't want to tarnish the name of the hospital. But bro, babangu aliambiwa hakuna haja huyu kijana aekwe kwa ICU. Huyu mtakuwa mnaharibu tu pesa. So nyinyi mchague kama juu sisi we are here to make money pia. So kama mtataka aende, sisi tutamweka tu kwa machine. But jueni hapa hakuna kitu tunangoja. So mi naona hiyo pesa endeni mwanze kutayarisha mazishi yake. I've had those. But we are still here. We are still here. God bado ako na purpose na sisi. So those are myths yenye sicklers ama caregivers ama parents mtaambiwa huko nje vibaya sana. But hold on to the faith. You are a warrior for a reason, and you'll still soldier on.
Yeah, because I used to hear that.
Yeah.
I think now the myth I'd had was 21.
Yeah.
Ati amfikagi 21.
Yes.
Na ukipita 21, you are now safe. Kumbe, yeah.
Huyu akifika 18, 21. Huyu hawezi. Huyu by the time anafika 18 atakuwa amepass. But after 21, the seriousness starts to go down.
Goes down.
So it gets, as you all get older, I think you get to learn your body, you get to know yourself.
Okay.
Yeah.